Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la kwa Kazengo katika eneo la Kikambala, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuwahabarisha ndugu zangu watazamaji wapendwa ya kwamba msikiti wetu huu mnauona unaopendeza kwa hivi sasa una takriban miezi mingapi?
Miezi karibu mwaka.
Una takriban mwaka hauswaliwi, na mwajua watazamaji wapendwa, sababu nini? Sababu ni kuwa wamekosa maji. Ndio kisima kimechimbwa hapa alhamdulillahi, na tanki na kila kitu, lakini kwa bahati mbaya ni kuwa wamekuja wezi wakaweza kuiba mashini, na kuanzia mashini iibwe imekuwa ni sababu ya watu kutokuja kuswali kwa sababu msikiti hauna maji. Na alhamdulillah mashini ishapatikana, lakini wasimamizi wa msikiti huu wameonelea ya kwamba hata kama wataweka hiyo mashini itakuja kuibwa tena iwapo hakutopatikana fence ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kumziwia mwivi asiweze kuja kuiba. Kwa hivyo kitu ambacho wanachokiomba wasimamizi wa msikiti huu, mmojawapo akiwa ni mzee wetu huyu, ni kuwa kupatikana ufadhili wa kiasi cha pesa takriban 100,000 ili waweze kuweka fence kuanzia pale kutoka kwenye ule mnazi mpaka maeneo kama haya, ili mashini kama hii ambayo tayari ipo hapa ishapatikana kwa mbio zao alhamdulillah, ikiwekwa basi mwizi asiweze tena kuja kuiba mashini kama hiyo. Ni takriban mwaka mzima msikiti huu hauswaliwi. Nyumba ya Mwenyezi Mungu imejengwa tena kwa hali mzuri ya kupendeza, lakini imekaa ni kama gofu, haiswaliwi. Kisa na maana ni mashini ya maji imeibwa. Kwa hivyo twaomba watazamaji wapendwa, iwapo mtajitokeza muweze kulitatua tatizo kama hili, basi tutafurahi sana. Lakini pia kuna tatizo lingine la mshahara wa mwalimu wa madrasa. Kuna madrasa hapa karibu, na alhamdulillah mzee wetu akishikiana na ndugu yake, wao ndio walikuwa wakimlipa mwalimu. Ndugu yetu huyu, mzee wetu huyu akitoa shilingi 3,000 na ndugu yake ambaye yuko katika eneo la Mombasa wakishirikiana pamoja naye pia akitoa shilingi 3,000 na baadhi ya watu wakichanga changa, lakini hivi sasa wamelemewa kiasi fulani. Kwa hivyo ikiwa watajitokeza wale failul khair ambao kwamba wao sana ni watu wa kuwahurumia waalimu wa madrasa, basi tuelewe kwamba tatizo kama hili ni kila mahali. Walimu wa madrasa takriban wa madarisi zote wanalia, lakini haswa hivi sasa tuzungumzia kuhusu mwalimu wa madrasa ambao iko katika eneo kama hili. Tunahitaji sisi tumshike mkono ili mwalimu kama huyu aweze kuwafundisha watoto wetu Qur'ani na aweze kuwafundisha watoto wetu elimu ya kuijua dini yao. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Nafikiri Ustadhi asaeleza matatizo ambayo tunayo. Mwalimu tulikuwa tumeanza hapa na tukapata watoto karibu 50 na hawa watoto wakawa wameanza kusoma wana ghaira kabisa, lakini ikawa yule ustadh ambaye pia alikuwa ndio imamu wa hapa akawa sasa malipo yake ndio yamekuwa ya hapa na pale, manake kwa sisi wenyewe tujitolee tukipata kidogo na wafadhili kidogo ndio ilikuwa tukiwapa. Kwa hivyo akafundisha tuna kama miezi 4 hivi. Alipofundisha miezi 4 akawa anaona sasa hali ni ngumu, akaondoka. Watoto wakawa wanakuja lakini hakuna mwalimu. Kwa hivyo watoto pia wakaanza kuondoka. Watoto hawa walikuwa pia hata Wakristo walikuwa wameanza kuingia hapa kwa sababu ya kuvutiwa, kwa sababu tulianza pia kuvutia kwa kuwatafutia nguo. Tunaleta nguo kutoka mjini kule, tunaleta nguo, na pia Jumamosi na Jumapili wakati ambapo hawaendi shule, zingine tunapatia chakula kidogo. Kwa hivyo watoto hata Wakristo wakawa mashallah wameanza kuja kusoma hapa. Lakini huyu maalimu alipokuwa sasa anaona pesa ndio hizo, maana yake hizo hizo ndio ilikuwa pia tuamlipia nyumba ya kupangisha hapa, basi ikawa tena atakuwa na shida, akambidi aondoke. Toka wakati huo watoto wakawa tuliza uliza, hatujapata ustadh ambaye ni waja maustadhi, lakini sasa shida inakuwa kwamba hakuna nyumba ya kuwaeka na pia mpaka tuwakodishie. Lakini tukiwa tutapata kajumba hata pia kadogo hapa, itakuwa yule ustadhi anaketi hapa hapa, pia itakuwa yeye ndio itakuwa kama security pia wa msikiti.
Kama tulivyosema ni kwamba mashini tumepata, lakini haijawekwa kwa sababu tuogopea. Pia maspika na amplifier zote tumepata, lakini bado tuogopea kuweka kwa sababu ya hiyo burglary ambayo inatokea. Hata ukiangalia hapa dirisha hili pia walikuwa wameanza wamelivunja kidogo, lakini bahati nzuri hawakuliweza kulitoa, ikawa limebaki hapo hapo. Kwa hivyo kitu muhimu ni hiyo security ya hiyo wall fence tukipata, na inshallah na huyo ustadh pia tukipata, wako wanakuja hapa, lakini sasa tunawaambia hatujapata mfadhili. Sisi wenyewe ndio wafadhili, na sisi tunategemea tu pension saa nyingine ndio tunajaribu kumsaidia au kumpa huyo ustadh. Inshallah ikiwa mtatusaidia bila shaka, watoto hapa ni wengi wanataka kuwa Waislamu, wengi wanataka kuwa Waislamu, lakini shida ni hiyo. Ustadhi huyu alikuwa na mke wake pia alikuwa ni ustadha, lakini akawa wote tumeshindikana kuwalipa.
Nasema hili shamba lote la msikiti
La mzee, la huyu mzee aliyejitolea kiwanja hichi, yule mzee Rama.
ito hii. Oh, mashallah.
Hili shamba lote ni lake.
Oh, mashallah. Na
Kwa hivyo hapa hata pia hata yule maalim huwa tunampa sehemu alime hapa. Ili alime mboga na vitu vidogo vidogo.
Kwa hivyo watazamaji wapendwa, tatizo kubwa la hapa ni kama ulivyosikia ni wivi. Ni wivi, maanake si tu kuwa labda mwivi amekusudia kuiba mashini, lakini hata pia ataka kuiba madirisha na vilivyoko ndani ya msikiti. Kwa hivyo itakuwa ni vema ikiwa tutaweza kushirikiana pamoja ili tuweze kuweka hiyo fence ili tuweze kumziwia mwivi asiweze kuja kufanya uhalifu wake. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.